Wewe dada. Wewe. Wewe dada. Wewe.
Unasemaje?
Kwani ugomvi? Umechoka hoi mwanangu. Toka umetokea kule chini.
Kwa hiyo
Nakuona uko live. Sasa hapo mimi sina maneno mengi. Kiukweli bwana, unajua wewe toka siku nilivyokuona kule dada ambaye nimekuja kuomba kazi, yule kiukweli ananing'ang'aniza sana. Wewe Kobelo, unasikia una uzoefu mzuri, ukae getini uje unifanyie usafi. Sasa siku ile eti baada ya kukuona wewe anajifanya eti kwamba ni anijui kwanza namuomba omba kazi, kumbe yeye ndo ananing'ang'aniza. Baada hapo sasa akaja kunitumia SMS, akatuma watoto, bwana njoo Kobelo huyu hapo, kaanza kunipa mshahara kabla sijaanza kufanya kazi. Yule wewe zuri hapa nina mihela ya kazi kanilipa, nikamwambia kazi nakuja kwa muda ambao unaotaka mimi. Umesikia? Kwa hadi muda ulipo tu naenda kazini kwake.
nikusaidie nini?
Pisio. Wewe nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe mzuri. Wewe mzuri katika dunia hii, watu kama nyinyi mko wachache.
Usinishike bwana.
Mbona watu wa damu mnanifanyia hivi nyinyi, mimi mnanionaje? Hujui mimi hapa ndicho dadangu nasala wewe. Wewe nikwambie kitu kimoja. Wewe mfano una mapenzi na mimi. Wewe hapo hutopungukiwa kupendeza, hutopungukiwa nywele unawekaje hivi? Nywele unataka hizo hapo muda mwingine zilale hivi, muda mwingine upendeze mtoto wa kike. Angalia wewe ulivyo hivi, hizi ndala tu za kiume, unatakiwa muda kama huu uvae sampo yako moja kali sana. Hizo ukienda matombo ziko pale Mtamba.
Wewe hebu kelele kwanza. Unaongea sana. Wewe ni kichaa. Hivyo unajielewa vizuri? Yaani wewe ulivyo hivyo kunisimamisha mimi?
Anaku vipi ndugu yangu?
Fresh.
Poa poa ndugu yangu, nakuja nipo hapa na shemeji.
Ah, subiri. Kobelo.
Nini?
Unakuwa nyabu nyabu wewe rafiki yangu. Asu umechukua t-shirt yangu afu mimi navaa t-shirt gani sasa?
Nini?
Acha kunikonyeza bana. Wewe t-shirt nimeifua jana usiku. Ambapo nataka kabisa asubuhi nipige niingie mitaani. Afu wewe tayari umeivaa.
Kwa unachohitaji sifa, unachohitaji kwamba nionekane kwamba nini au vipi?
Kobelo wewe. Unakuwa yaani mbona uishiwi maneno wewe? Afu sikia nikwambia.
Bali tutaongea, nenda nyumbani tutaongea. Yaani mbona mimi sisemi kama mnakaa kwenye geto langu? Mimi nimewafadhili mara ngapi nyinyi?
Ah.
Kitanda mnacholala ya si cha kwangu mimi nyinyi. Au mpaka nije ni watu leo kuvaa t-shirt yako, kumbe binadamu haki ya Mungu hamna msaada. Geto mnawafadhili wewe na mwenza mnanivutia mibangi kila siku, mnanichafulia hali ya hewa. Kuvaa kwa hiyo tunakaa chumba kimoja. Nisivae nguo yako.
Yaani wewe kila kitu unachukua kwangu afu unaanza kunipandisha sauti.
Nisivae
Yaani kila kitu unachukua kwangu afu unanipandisha sauti. Waleta t-shirt. Hiyo t-shirt nimeifua jana usiku. Nataka ningie zangu mtaani nichekeche nipate hela. Yaani wewe geto kwangu, kila kitu kwangu.
ni
Wewe Kobelo, Kobelo, ninakuheshimu. Hivyo viatu vyenyewe ulivyovaa kwangu. Nimekustiri tu mbwa wewe. T-shirt umetinga kwangu, kofia kwako hiyo. Wewe kofia nime Kobelo. Kobelo wewe. Shenzi kabisa. Sema dadangu. Samee bora.
Hamna shida. Wewe nawe. Aya, kapeleke t-shirt ya watu huko. Maana umekaa unajisifu hadi nguo zenyewe za kuwazima tu. Sasa hiyo t-shirt ya shilingi ngapi? Si 10,000, si 15,000.
si basi ameisha matangazo.
Aise, nyie. Kaone kalivyo. Miguu kachelewa.
Mnajikuta watoto wa da. Da gani na milima? Ida au kidako salama. Da kani kubwa kila chini, wewe natoka mko da. Da udongo mwekundu. Hamnajishaua.
Subira kwenye mapenzi, majabali yawaliza, na ukutwa na majozi, washindwe kujieleza. Na
We kwantu wewe. Umetoka wapi wewe?
Kaka, nimetoka kwa rafiki yangu.
Ah, ulipango na tena masalangu.
Ndio kaka.
We rafiki gani uliye naye wewe ambaye mimi simjui?
Kaka, rafiki yangu anaitwa Neema, ndiko nilikuwa nimeenda.
Kwantu narishokera hangi kwantu wewe. Aho wiza mjini ngana wo manake kila shana shile wangu. Yaani umekuja mjini kila kitu kajua kipo.
Kaka, nisamehe tu. Nisamehe yake tu.
Kwa kuwa umetangulia wewe kuja mjini na Kiswahili unakijua vizuri. Sasa hivi mimi mnaniona mimi sio wa maana eti. Sasa mkuu wangu mkuu wako, tunatoka hapa tunaenda mpaka kwa rafiki yako. Alafu nikute sasa rafiki yako aseme kwamba hujakanyaga kwake. Uleni tebe leo, tangulia twende huko. Tangulia basi. Toka kashitoje. Wewe umeniambia ni huku chini. Tangulia huko huko sasa. Aseme hujakanyaga kwake. Tangaja hizo kongoro hizo tangeleka. Wewe. Hebu nisubiria kwanza hapo kidogo. Hivi tangia tutoke kule mpaka tunafika hapa, hatujafika tu kwa rafiki yako.
Kaka nimepasahau kabisa. Sijui ni huku, sijui ni huku, sijui ni huku.
Ah, uleni cheze langu. Unanifanyia mchezo wa kuzunguruka. Umekuwa sasa na wewe nani yule anayempa zunguruka eti? Hebu tangulia sasa, tangulia. Naomba woka tujage. Chebe.
Vipi?
Neema.
Kwa huyu ndo Neema. Ndo rafiki yako. Ah, wewe tata wewe. Huyu kwantu amekuja kwako.
We dada, unanifahamu mimi wewe?
Wewe si ndo Neema.
Tulionana wapi we dada wewe? Mimi sikufahamu, wewe unanifahamu mimi wewe?
Wewe ni Neema kabisa. Wewe nimetoka kwako sasa hivi kabisa.
We dada, mimi sikufahamu na unifahamu na siitwi Neema, si unanielewa?
Wewe tata, hebu ngoja kwanza kidogo. Unajua mnanichanganya nyie wawili, sawa? Tena mnanivuruga akili yangu. Huyu ametoka saa 12 alfajiri. Amekuja kurudi jioni. Unaona? Sasa ameniambia kwamba hivi nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu Neema. Sasa nikamwambiaje, tangulia twende unipeleke kule kwa Neema. Sasa tumefika hapa, anakusonta wewe na anakushikilia anakung'ang'ania. Alafu naniambia mchuani. Wangapi hapo tumekutana nao kule njiani kule? Eh? Banka hapo twawabe takonsea kono kwa tuliza kono. Kwiza uko choro wewe. Kwa sisi hatuna kitu tena masarubi sangu.
Unasikia kaka? Huyu atakuwa kachanganyikiwa. Kachanganyikiwa huyu, mimi siitwi Neema na sijawahi kuonana naye hata siku hii.
Pantu.
Kaka wangu enegete.
Hena hao huko nitaibu na nani? Niambie ukweli, huyu ni nani?
Eti wewe si ndo Neema kabisa.
We dada we vipi? Umechanganyikiwa au? Wewe unanijua mimi we? Mimi siitwi Neema, si unanielewa? Alafu mimi na yeye hatujawahi kuonana hata siku hii. Ndio kwanza tumeonana hapa.
Uleshinerecho mwiyo, uleshinerecho mwiyo. Atizo ya mpango. Yana akoteba komayo. Tangulia twende unipeleke kwa Neema huyo.
Ndio huyo kaka.
Nibole. Kwantu tizoni koya. Nipeleke kwa Neema. Moja, mbili, tatu. Ai kaka toje. Shachebe.
Vipi, mbona kama
Hebu tangulia twende. Una shangaa shangaa nini hapa?
Kaka nimetoka kwa Kobero.
We koma we. Umetoka kwa nani? Msukuma, tuliza akili zako. Umetoka kwa nani we?
Si kwako wewe Kobero.
We Msukuma. Naomba unielewe mjomba, kulika. Huyu mimi hajatoka kwangu.
Kobero, Kobero, Kobero.
Nisikilize. Ushikolo ane nakakusanga wimera kanahwe ketilo mbuliane. Nikakuacha tu na nikakwambia usirudie. Kumbe mimi naamka asubuhi nakuta ameshaondoka ndani, kumbe amekuja kwa kweli.
Msukuma, taratibu, kidole na kucha. Mimi huyu hajatoka kwangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe, hebu tuliza akili zako. Wewe umetoka kwangu wewe. Wewe ungetoka kwangu mimi singechangamka hapa, mwili ungekuwa laini. Hebu mwambie ukweli kakako.
Nakwambia nimetoka kwa huyu kabisa asubuhi asubuhi mimi nimeenda kabisa, nimekutoroka ndani.
Wewe mtegerekage Kobero, impa hiyo, impa Kobero, impa Kobero. Nisikilize kwa umakini, sawa? Mimi hapa nimeshavurugwa kichwa changu. Huyu ni dada yangu kabisa. Tumbo tumbo, mama mmoja baba mmoja. Sawa?
Kabisa.
Sisi tunasikilizana.
Nakusikia mjomba.
Mimi huyu wameniachia wazazi wangu, bado mdogo nimemlea. Usimuone anapendeza huyu. Mimi mwenyewe wakati mwingine najichangamsha mwenyewe, nampikia ugali. Dada yangu namwambia usiingie jikoni, napika mwenyewe ili yale ashibe. Sasa hivi umemwona amenawiri, unamchukua mpaka saa 12 za alfajiri wewe.
Pole sana. Msukuma naomba hapana. Alafu wewe ushajisahau. Nimekwambia Wasukuma na Waluguru watani. Huyu inawezekana kama kaja kwangu tumekuja kufanya utani utani kumtania. Huyu we sasa unachekaje?
Kobero wewe unacheka kama ni mazuri. Unaona mimi kakaangu ananipiga hapo unaniangalia tu.
Sasa nisikilize. Sawa? Alika humulage. Chanjebe. Unanipigia pigia kelele mimi hapa nishachanganyikiwa hapo mang'ombe nimeyaacha huko.
Basi nyamaza.
Usinifuruge akili wewe. Nisikilize. Nisikilize wewe Kobero.
Ndiyo Msukuma, nakusikia, nakusikia.
Sawa? Sisi Wasukuma hatunaka roho mbaya.
Najua.
Hatunaka tabia mbaya.
Najua ndio.
Yaani ukiona mtoto wa kike umemfuruga, mimi niko lazi kukuachia. Nasema hivi, huyu kwantu nakukabidhi.
Eh?
Hujasikia?
Useme hivyo kaka.
Nasema hivi.
Sasa kaka nini na rejare.
Wewe tulia mnongo.
Unanipanda kichwani?
Ya,
Eh?
Ongea.
hapana.
Unanipanda kichwani kama vile ndoo. Nisikilize Kobero. Mimi tata yangu nakuachia. Naomba tata yangu umtunze. Sumu tata yangu aje nyumbani amechanganyikiwa. Wamereke mojo wewe.
Msukuma.
Narudia tena. Mwenye mwili kama moja utanitambua mimi ni nani? Kwanza
We. Mwache shemeji alichoongea cha maana. Usitaki kuchafua shuka la shemeji. Tulia.
wewe.
Shemeji, nimekuelewa shemeji yangu.
Kwanza antekelekage.
Haya, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Shemeji.
Kaka nisamehe tu kaka, na sitarudia kaka, mimi nakwambia.
Ntekelekage. Hebu nisikilize. Uko panda mtwe, ukanyaga kwenye kichwa mimi uzimia wewe.
Haya. Shemeji, nisikilize mimi shemeji yako. Alo, Wasukuma na Waluguru kweli hata ni leo imeweka. Ah, mimi nimekuelewa shemeji yangu. Huyu kukana mimi naomba kweli niachie.
Ndekeleke.
Ah.
Nya uliako ni tujangu. Uliako ni tuja.
Inaoneka piga piga.
Uliako ni tuja wewe.
Wewe utulie mpenzi wangu mpaka umie.
Sasa ntekelekage.
Mpaka umie.
Kwanteje haha ngono yonkoshi wako, yani mme wako wa halali wa ndoa.
Eh.
Mimi kama Lukwisha, Nyanda Lukwisha, nimeamua kumuozesha sasa. Si unapenda umalaya? Si unapenda umalaya? Sasa nimekukabidhi ili uwe na mume, ujue uchungu wa mume na mke.
Tulia.
Andika
Wewe bwana nipigie. Tulia, wewe tulia mpenzi wangu. Shemeji, naomba tulia.
change gete.
Shemeji, shemeji, tulia.
Onyakalake.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Huyu mimi nitamtunza na nitaishi naye na atakuwa bonge zaidi hapa. Huko namfujisha. Tuliza akili zako mpenzi wangu. Ah, kwa mimi unipende unalipenda nyama koti kakako. Uongo. Shemeji, asante sana. Mimi da nimekuja na mkosi naibiwa. Leo hii mimi napata chula hadharani. Haki ya Mungu afue baba kaburini. Sijai kupata mwanamke bure. Mpenzi wangu, tuliza akili zako. Unachulia nini? Leo kitanda kitakoma. Twende tukaanze shughuli yetu ya sasa hivi. Kakako mbona atajuta? Atasema tu kwa nini nimempa Kobero bure? Siku mbili heda.
Yaani wewe Kobero unasema tu nafikiri ni mazuri. Mimi sijapenda, wewe unafikiri mimi nimependezwa na
Wewe mjini mimi sasa hivi nitakutia mikofi nishakuwa mme wako. Oho. Tusipite huku limepita lile sukuma siku. Twende mke wangu. Kwa nikubebe mpenzi wangu. Mbona kama unipendi? Ah. Woyo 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 lana kupigia soko. Woyo. Tuondoke huku kuhusu. Tuondoke.
Toshaenda.
Ah, ndugu zangu wa damu. Vipi kwema ndugu zangu nimerudi. Vipi ndugu yangu? Kwema? Kaka.
Hebu ngoja kwanza, huyu nani?
Kakusalimia muitikie. Muitikie basi. 1 2 3. Oh. Ah, ndugu zangu, mimi hapa huyu mlemuona huyu. Huyu ndio shemeji yenu nilokuja siku ile nikamwambia mnipishe dakika mbili. Nilimweka hapo nyuma, mkanikatalia kunipisha. Sasa tuachane na yale. Hii pisi ndugu zangu nimesusiwa. Mimi nimesusiwa, kakake hataki kumuona nyumbani kwake wala udugu wote kaukata, akasema sitaki na udugu naye huyu. Kobero utajua pa kumpeleka. Nikasema haina shida. Mtoto akisukuma huyu mweupe. Hasa kama pa kumpeleka mimi nikaona ngoja nimfadhili kutoka na mimi naishi vizuri na nyinyi. Acha tu nije naye hapa Ili mradi tutaishi naye kama nyinyi mtakuwa shemeji yenu, mimi huyu mke wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mnipokee ama mumpokee kama mlivyonipokea mimi.
Ah, kwa hiyo mwenyewe tunachukulia poa sana, si ndio? Yaani sisi tumekupa hifadhi wewe na tena unataka tuongeze mizigo ndani, si ndio?
Wewe usiongee. Hebu ongea kaka, mimi nimefanya kosa. Hivi mtoto wa watu.
Wasikia?
Mke wangu mimi.
Wewe msela wetu, muuni wetu, jamaa yetu.
Ndio.
Wasikia?
Ndio.
Sisi hatuwezi kuruhusu hiki kifaa kiingie ndani.
Nini?
Sisi tumeelewana. Oh, kama unavyojua hii ghetto tunaishi watu watatu. Afu mtoto akiingia sisi tunaishi wapi?
Nisikilize ndugu yangu. Huyu kama yupo hapa. Sasa unafikiri mimi nitampeleka wapi? Na kakake tena hamtaki. Kasema Kobelo wewe hapa utajua pa kumpeleka wapi. Utapoka wewe na atapoka huyu. Sasa wewe unataka mimi huyu nimpeleke wapi mjomba? Hebu kwana roho ya huruma kwanza na wewe. Ya.
Sikia. Sisi hatuwezi kuruhusu mtu aingie huko.
Ah. Wanangu.
Wewe kama vipi mpeleke kwenu huko.
Kwetu wapi? Kwetu zaidi na Matombo. Mimi mjini stori yangu nyinyi hamna jamani, stori yangu nyinyi si mnayo. Ina maana nani asiyojua stori yangu mimi hapa? Ndugu zangu nyinyi mnataka mimi nifanyeje? Huyu mtoto haya ataenda kukaa wapi? Mfano na mimi hapa namkata. Huyu mtoto atakaa wapi? Tuwe nalo za huruma ndugu zangu. Kwa nini mnanifanyia hivyo ndugu zangu? Kama mmenisaidia mimi, kwa nini msio kumsaidia na huyu? Huyu mimi nikikana.
Oh, tulia wasituliza mapepe.
Mimi sipendi.
Mbona bwata sana?
Mimi sipendi mnavyonifanyia.
Wasikia sasa? Relax basi, sikilizao mchongo basi hapo. Wasikia? Sisi haturuhusu mtoto aingie hapa. Wewe kama vipi iko hivi?
Ah.
Wewe mpeleke huko Matombo. Kwani ishu shingapi?
Nini?
Ishu shingapi?
Ishu ya kwenda wapi?
Yaani kutoka hapa mpaka Matombo shingapi?
Ah, kuda dade. Matombo. Kwa vile nyama za rudi nyumbani. Ishu ya Matombo hapa mimi nikipata 50,000. Alo mjomba nimekanyaga Matombo. Fancy. Ah, nisikie. Hapa nikipata mfano 100,000. 50,000 nafanyia nauli. Alafu ile 50 nyingine mradi nikapate pa kuanzia na shemeji yenu. Ah, ndo mmeongea. Hapo mmeongea.
Alafu dogo kumbe jao kabisa. Yaani sisi tunataka tukubless afu mwenyewe unajiongeza yani, si ndio? Eh? Kwa nini unachukulia poa yani?
Sasa laki si ndio inakuwa poa kutoka na vipi mjomba? 50 nafiki 50 nauli.
Wasikia? Sisi wenyewe namna gani vipi? Sisi tunakubless. Usibwa shemeji, sisi tunakubless.
Nani bless nini? Ongea kauli mwana mimi kuelewe.
Kwa hiyo laki sisi tunakutoa.
Kuda dadeki. Usiseme uongo wewe.
Sasa wewe relax, sisi tunaingia mtaani hapo tunachekecha, kila kitu kinakaa hivi.
Ina maana hiyo laki mimi napata naondoka na shemeji ambaye hivyo.
Oh, leo leo acha mapepe.
Ah! Ah!
Wasikia?
Chumbangu tunaenda Matombo. Oya wanangu, sema naingia naye ndani dakika moja, nikirudi hiyo laki ambaye tayari. Mchuchuli chuli. Mama Matombo. Fungua mlango mama tukapige saba mama.